Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. We are in the book of Proverbs, chapter 13, verse 3.
Haleluya. Tuko ndani ya Mezali sura 13 mstari wa 3.
The Bible says, "Be careful about what you say and protect your life.
Biblia inasema fanya angalisho na masemo unazungumza na ulinde maisha yako, kwa sababu ule mwenye kuzungumza asiyofaa anajiangamiza mwenyewe.
Because a careless talker destroys himself." Here the Bible tells us
Hapa Biblia inatuambia kupitia mazungumzo.
about speaking. James chapter 3 verse 10,
Yakobo sura 3 mstari wa 10, Biblia inasema kupitia kinywa chako unaweza laani wala kumwinua Mungu.
the Bible says, "Out of your mouth can curse or praise God." Praise the Lord.
Amen.
So, if you consider yourself as a Christian
Kwa hiyo kama unajithamini kama Mkristo na hauwezi linda kinywa chako, watu hawatakufahamu.
and you don't keep your mouth tight, people will not listen to you. If you want to tell them about Jesus Christ, they will not believe you because you talk rashly.
Ukitaka kuwahubiria injili ya Yesu hawatakuamini kwa sababu unazungumza yasiyofaa.
So you should be careful about what you say.
Ni lazima ufanye angalisho na nini unazungumza, sababu kupitia kinywa chako unaweza nena baraka wala unaweza ukalaani maisha yako.
Because out your mouth you can declare blessings or you can curse your life. Because for me, I remember one day I used to declare good things upon my life.
Kwa sababu mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nakiri mema kwa ajili yangu, nilikiri ndoa na ndoa ikafika,
I declared the wedding and the wedding was there. I declared favor and God gave me that favor.
nilikiri kibali na Mungu akanipa hiyo kibali.
Praise Jesus.
Amen.
So out of our mouths, we can praise the name of God or we can curse it.
So kupitia vinywa vyetu tunaweza inua jina la Mungu ama tunaweza laani hilo jina.
Praise Jesus.
Amen.
Because people, they remember the bad things you say longer than the good things.
Kwa sababu watu wanakumbuka mabaya ulinena kwa ajili yao zaidi ya mema,
They remember the bad things you told them.
wanakumbuka mabaya ulinena.
So you should know that
Kwa hiyo ni lazima ujue
people remember the bad things that you say better than the good things you spoke.
watu wanakumbuka mabaya uliyowanenea zaidi ya mema ulinena.
So you should be careful because words are powerful.
So ni lazima ufanye angalisho, kwa sababu maneno yana nguvu.
You may declare a blessing to your life.
Unaweza kiri baraka kwa maisha yako, unaweza kiri muujiza kwa maisha yako, na kile ulizungumza kitafika.
You may declare a miracle to your life, and it can happen. But if you say that me, I will remain poverty,
Lakini ukijikiria madhaifu ya kwamba nitabaki maskini, na kwa kweli utabaki maskini kwa sababu umekiri, kwa sababu
and you will remain because you have said it. Because this tongue has power.
ulimi na nguvu, kila tunachonena ni lazima kitakufikia kesho.
Because whatever we speak happen in the future. Everything that you have spoken upon your life will happen through your destiny.
Kila masemo ulizungumza kuhusu maisha itafika mudeste yako.
So be careful about what you're speaking.
So fanya angalisho na masemo ya kinywa chako, fanya angalisho na kila neno ambayo unazungumza kuhusu maisha yako.
Be careful about every word that you out about your life. Because if we declare blessing, if we declare wedding, and it will happen.
So tukikiri baraka, tukikiri ndoa, na kilo na kiri kitakufikia.
Be careful about what you say.
So fanya angalisho na ujilinde.
Here Proverbs chapter 10 verse 19 says that he who holds his tongue is wise.
Mezali sura 10 mstari wa 19 inasema ule alindaye kinywa chake ana akili.
So why did God say that to hold your tongue?
So kwa nini maandiko yanasema kulinda vinywa vyetu?
Because whenever you speak, you may say something unkind,
Kwa sababu kile ukizungumza unaweza zungumza mambo yanayofaa,
something which is not important, something which will not help people,
mambo ambayo yasiyofaa, mambo ambayo haitasaidia watu,
something which will make your life miserable.
mambo ambayo itaharibu maisha yako.
That's why we have to hold our tongue.
Ndiyo kwa maana ni lazima tulinde vinywa vyetu.
Not everything that you see you have to speak.
Sio kila kitu unaona ndiyo utamke.
Hold your tongue.
Linda kinywa chako kama vile Mkristo.
You as a Christian, learn. So you as a Christian,
Wewe kama Mkristo
learn how to hold your tongue.
jifunze jinsi ya kulinda kinywa chako, jifunze jinsi ya kuzungumza na watu, kwa sababu si kila neno ni lazima utamke, si kila kitu unafikiria ni lazima utamke.
Learn how to speak to people. Because not every word that you have to say, not everything you see, you should tell people. Learn to keep your secret.
Jifunze jinsi ya kulinda siri zako, jifunze jinsi ya kulinda siri zako kama Mkristo.
Learn how to keep your secrets, you as a Christian. Praise Jesus.
Amen.
Here in Ecclesiastes chapter 5 verse 2, the Bible says, "Let our words be few.
Hapa ndani ya Mhubiri sura 5 mstari wa 2 Biblia inasema acha masemo yetu yawe machache, acha maneno yako yawe machache, usiseme mambo yasiyofaa, usizungumze kila kitu.
Let your word be few, my brethren. Don't talk rashly. Don't talk everything." Praise Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
Here we see Queen Esther.
Hapa tunaona Malkia Esther.
When Queen Esther wanted to talk to the king,
Wakati Malkia alitaka kwenda mbele ya mfalme,
he wanted to save those people
alitaka kusaidia wale watu
who were supposed to be killed.
wale ambao walitaka kuangamizwa.
But what Queen Esther did,
Lakini kitu Malkia Esther alifanya, ni lazima tafakari kwanza,
he had to think first. He had to think so that she could get the exactly
afikirie, apate maneno ya kwenda kumwambia mfalme, maneno yanayofaa kumwambia mfalme.
what to tell the king. Queen Esther had wise lips.
Malkia Esther alikuwa na kinywa cha hekima,
Queen Esther was wise.
alikuwa mwenye hekima.
So my dear brethren, learn how to talk to people.
So ndugu yangu mpendwa, jifunze jinsi ya kuzungumza na watu, jifunze jinsi ya kulinda kinywa chako.
Learn how to keep your mouth tight. Not everything that you should speak.
Si kila kitu ni lazima utamke,
Because you may speak something that can hurt people, that can cause people to hate you for nothing.
kwa sababu unaweza ukanena kitu ambacho kitaumiza watu, ambacho kitaletea watu kukuchukia bila.
Here the Bible says that set a guide over my mouth, O Lord.
Hapa Biblia inasema weka mlinzi kwenye kinywa changu, e Mungu.
That in Psalms chapter 14, verse 3.
Hiyo ni ndani ya Zaburi sura 14 mstari wa 3.
So whenever you want to speak something,
So kila wakati ukitaka tamka neno, make sure unakumbuka ili andiko.
just remember this verse. You should tell God to set a guide over your mouth.
Ni lazima umuombe Mungu aweke mlinzi kwa kinywa chako.
Praise Jesus.
Amen.
The words are powerful.
Maneno yana nguvu.
Words are so powerful.
Maneno yana nguvu.
You see people here are presidents.
Unaangalia watu leo ni marais, unatafakari walianza je?
What do you think they did? They just declared upon their lives to become president.
Walikiri mema kuhusu maisha, walikiri nitakuwa rais.
So even you, out of your mouth, you can declare, you may be sick today, but if you declare healing, and you will be healed.
Hata wewe kupitia kinywa chako unaweza kiri, unaweza kuwa mgonjwa leo, lakini ukikiri uponyaji utapona.
If you declare money, you will get money.
Ukikiri pesa utapata pesa.
If you declare job, and you will get a job.
Ukikiri kazi utapata kazi.
So out of your mouth, you can create a future.
So kupitia kinywa chako unaweza umba future, unaweza umba kesho ya maisha yako, unaweza umba kitu kipya kupitia maisha yako.
You can create your destiny. You can create something new upon your life. That's why I'm here to encourage you.
Na ndiyo kwa maana niko hapa kukutia nguvu.
You should declare.
Ni lazima ukiri,
Declare out of your mouth.
endelea na kiri kupitia kinywa chako, baraka zitakufuata, baraka zitakufuata.
Blessings will fall upon you. Miracles will fall upon you. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Just look for something good to say upon your life.
Angalia kitu kizuri cha kujikiria.
Praise God.
Amen.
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 May God bless you so much.
Acha Mungu awabariki sana.
May God keep you and bless you.
Acha Mungu awalinde na awabariki.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Amen.